Yes, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena tuko hapa hapa kwa Fido Vato, na leo tuko na mama la mama, mama yake mtu fulani hivi, lakini huyo huyo pia ni mama la mama wa Fido Vato. Sasa sijui tutaongea mambo mengi sana. Naona Fido Vato ananicheki hapa. Kuna kitu anataka kutuulizia ulizie hapa. Anyway, mambo vipi sister?
Poa poa.
Wanakuita nani vile?
Happy.
Happy ni mke halali wa Fido Vato au?
No, girlfriend and boyfriend.
Okay, girlfriend and boyfriend. Ase, nadhani mnalijua hilo. Wasiokuwa wanajua Kiingereza mimi nawatafsiria hapo kidogo tu bana, mtu na mpenzi wake. Wapenzi hao mimi sijajua mapenzi ya nini, watajua wenyewe. Eh bana, tuliona unafanya kazi za video hii nini, ni video queen? Eh?
Yeah, vixen.
Okay, ushafanya video ngapi mpaka sasa hivi?
Nne.
Za mastaa au ni za kawaida tu?
Za masta.
Kama nane nane.
Wa kwanza Fido. Kazi ya kwanza kabisa ni ya Fido.
Ndio.
Ya pili ya Ibra.
Ndio.
Ya tatu Konde Gang.
Ibla yupi huyu Konde Gang? Okay.
Ya tatu ya Chinbiz.
Ndio.
Ya nne ya Linux basi.
Ah, yeah, niliona pale juzi kati hapa Linux alikuja hapa Arusha na ulifanya naye pia. Okay, hongera sana kwa hiyo kazi ambazo umezifanya.
Asante.
Changamoto ya kazi yako ni nini?
Changamoto ni nyingi.
Kama
Nyingi changamoto, hakuna kazi ambayo haina changamoto. So changamoto zipo. Tunakumbana nazo. Yeah, kwa hiyo hivyo.
Sasa unafanya fanyaje harakati zako, uko na Fido Vato anakuruhusu vipi kwenda kufanya hizo kazi? Au yeye anaamini kwamba ni kazi yako tu kwa hawezi kukupinga?
Yeah, kwa sababu wote tuko kwenye career moja. Sababu mimi kwanza nilikuwa kwanza modo wake, kwa hiyo yeye anaelewa.
Okay.
Yaani kwa hiyo kazi ya kwanza kabisa nilifanya na Fido. Yeye ndo alileta kwenye game. Kwa hiyo ananiruhusu kwa sababu yeye ndo amenileta kwenye hivi vitu mwenyewe.
Watu wanasemaga kwamba ukiwa katika mambo hayo na video vixen hivyo kuna machangamoto makubwa sana unapata kama mtoto wa kike mzuri kama wewe. Yeye hujawahi kukutana na machangamoto kama hiyo? Maana niliona kuna post yako moja hivi unalalamika sana, unasema kwamba kuna watu wanakufanya vitu ambavyo sivyo, wanakuahidi sehemu uende ukafanya video alafu wanakuja kufanya mambo mengine vice versa. Ulikuwa unamaanisha nini?
Yeah, ndo changamoto zenyewe tunazizungumzia. Changamoto ndo kama hizo. Yeah.
Uliepukana nazo vipi hizo changamoto?
Niliepukana nazo kwa sababu sina niko na baba.
Sasa
Na baba hakuna sehemu ambayo hajulikani. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kupambana nazo kwa sababu kila kinachotokea lazima nimwambie yeye.
mke wa Fido Vato anakufahamu?
Mke wa Fido Vato ni nani?
Sijui kama ana mke mwingine.
Hana mke, Fido hana mke.
Ana mke? Sawa, mimi nilikuwa nauliza tu nijue kama ana mke mwingine.
Hana mke, mimi ndo nitakuja kuwa mke.
Okay. Unafanyaje sasa kazi yako wewe na yeye mnavyo link mnakuwa kwa vipi?
Ya kazi nafanyika, ikitokea yeye kwani yeye kwenye video zake si unamwona anakuwa pia na mavixen. Kwa hiyo yeye hata mimi nikifanya kazi na wasanii anaona ni kawaida kwa sababu tupo kwenye hiyo career.
Na harakati zako pia unavyozifanya hivi, kuna mtu yoyote anakusupport ukitoa na mzee baba?
Yaani ananisupport kivipi?
Kama kuna kusimamia tu harakati zako, maana yeye Fido Vato ana mtu wake ambaye anamsupport kuhusu muziki wake, na wewe yeye mwenyewe tunakusimamia.
Fido ananisimamia mimi hapa.
Okay. Kwa hiyo unafanya fanyaje pia kama sasa hivi hapa akitaka msanii kuja kukufanya hivi, kuna kiasi fulani ambacho unapokea wewe au yeye anapokea Fido?
Anaongea na Fido, anaongea na Fido. Kwa maana sasa hivi sana management katangia hiyo changamoto ilivyonitokea ilibidi sasa na Fido ndo awe manager yangu. Kwa hiyo inabidi sasa hivi kazi yoyote kwanza apite kwao kwa Fido, then mimi Fido ananiambia tu labda kuna kazi fulani hivi mtu ametoa kiasi fulani hivyo.
Okay. Kwa hiyo kama sasa hivi hapa nikihitaji basi nimuone tu Fido tu kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Baada ya hapo tunafanya. Hata iwe mkoani hivi nini, unakuwa naye au unakuwa mwenyewe tu?
Yeah, yeah. No, nakuwa mwenyewe lakini kila kitu uko umeshaongea, utaratibu umeshapangwa hivyo.
Na ni msanii gani alikufanyia kitu kibaya ambacho hutakisahau toka umefanya video?
Ambaye wa kwanza ambaye alinifanya mpaka nikataka kuacha uvixen ni msanii mmoja tu, lakini ni mshamba tu, kwa hiyo nimepotezea.
Na unaweza kumtaja au?
Hapana, kwa sababu ni changamoto yangu, kwa hiyo pia nalinda heshima yangu.
Kwa nini?
Unajua ukishakuwa unatajataja watu, watu wanaweza kusema wanatafuta kiki.
Mm.
Wengine wanaweza mtu kwanza msanii mwingine anaweza kakuogopa, huyu mambo kidogo tu anakimbilia kwenye social media.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kumtaja. Lakini yeye mwenyewe anajijua.
Mm. Alikufanyaje kwani?
Ni changamoto tu like yani kumbe mtu nilienda kufanya kazi.
Mm.
Lakini alikuwa hana nia yoyote ya kufanya kazi na mimi zaidi ya kutembea na mimi.
Mm.
Kulikuwa kuna kazi lakini kama sijui ndo wasichana washazoeshwa hivyo, sijui ndo kashazoea hivyo, lazima amvue msichana chupi then ndo afanye naye kazi.
Mm.
Sasa mimi mtoto wa chuga, ukiachana na mtoto wa chuga na mahusiano.
Mm.
Kwa hiyo hiyo mipaka nilivyomletea akaniambia na uarusha mwingi.
Alikuwa na hip hop sana.
Mbona uarusha mwingi? Kwa hiyo tukashindana kihivo bwana.
Kwa hiyo alikutelekeza au ulifika kabisa eneo la tukio?
Yaani alinitelekezaje? Yaani hakunitelekeza.
Mm.
Alitaka niende kwake, mimi ndo niligoma kwenda kwake. Kwa hiyo yani baada ya kuona kwamba kuna uswahili fulani hivi, akaniambia oh, nimekubukia tiketi so njoo subiria muda wa airport hapa nyumbani kwangu.
Mm.
Maana location niliposoma iliandika nyumbani kwake. Alafu kuulizia huko sijui Fido anajuana na watu wengi, akaulizia akaambia ndege zote zimejaa, hakuna ndege leo, why anakudanganya. Mimi baada ya kuona kuna uswahili huo, kwa hiyo mimi sikuenda. Alafu Fido pia alinikataza kwenda, maana pale ni kwa mtu, unaenda vipi kwa mtu. Na mimi pia nikajiongeza, kwa hiyo sikuenda.
Kwa
Fido akanibukia tiketi nikarudi, nikaona mambo yasiwe mengi.
ilikuwa ni Dar au ni wapi?
Ilikuwa ni da.
Sasa kwani wakati wewe ndio uliwasiliana na huyo msanii au
Mimi hapa ndo niliwasiliana na msanii Fido nikampa taarifa. Ya, na alinilipa advance, kwa hiyo ndo maana mimi nikawa nimeamini kwamba kuna kazi.
kwani kiasi gani ili uweze kufanya na video na msanii una
Hayo ni maelewano sasa siwezi kutaja.
si ndio ili watu wajue au kila msanii unaofanya naye na bei yake.
Mtu mnaelewana, kila kazi ni maelewano.
Okay. Linex alikulipa vizuri?
Hakuna kazi ambayo nimewahi kulipwa vibaya.
Okay. Kwa hiyo baada ya kupata changamoto kama hivyo ukaamua utulie kwanza, sasa hivi usiingie tena mtandaoni au usiingie tena kwenye mambo.
Yaani kwanza alinikatisha tamaa cha kwanza, lakini mwisho wa siku kuna msanii tu mkubwa na yeye akanipa moyo, ndo akanifanya akaniambia mambo madogo hayo, afu ni watu ambao hawapatani, kwa akaniambia huyo mshamba tu, kazi zitakuja mbona nyingi tu tutafanya like hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia sasa mimi kwanza na mwanaume tayari ni star, hata nisipofanya kazi bado tu nitakuwa star, maana mimi nipo pembeni yake muda wote.
Mm. Bado utakuwa star tu. Sawa sawa. Kwa hiyo
Kweli kweli. Mimi afu mimi sijaoa, unaambia mimi nina mke au nina mke wangu?
Ya, mnaona watu wengi wanazungumziaga sana ile, hebu Fido afafanulie.
Hebu tufafanulie Fido kwamba hujafanyaje?
Eh.
Why wanasema umeoa?
Sijaoa mimi.
Hujaoa?
Nioe nini sasa? Si yule ndo anaolewa.
Sasa unaishi sasa unaishi naye vipi mwanamke afu mtoto mzuri na usimuoe kwa nini?
Eh. Tunaishi tunalala kwenye kitanda, anapika mamsosi, tunakula, tunaamka siku ya pili.
Okay, sasa huoni kama unamcheleweshea tu bahati na watu wengine ambao wako serious kuoa?
Kila kitu ni mipango, kila kitu ni mipango, bado haijafika huko.
Namcheleweshea nani sasa usi? Sasa simcheleweshei kwa mtu kwa sababu si kitu wangu sasa.
Ah, kumbe kitu yako kwa huwezi mcheleweshea.
Eh. Ah, chelewa kwani naenda wapi? Ushafika.
Ah, ana mtoto eh?
Wa kutosha.
Una watoto wangapi?
Wanne, watatu.
Wanne.
Wengine wako Ulaya wote watoto wake. Yaani watoto wangu mimi wote watoto wake.
Ah, kwa hiyo it means kwamba wote umezaa na Fido.
Jana watoto watatu wa Fido.
Yeah.
Okay, hongera sana.
Thank you.
Sasa una nani vipi na harakati zako na Fido ni msanii na unajua kabisa mtu akihiti hivi anapendwa na watu wengi. Kama wewe wenyewe unapata changamoto na wasanii ambao wanataka kufanyia vitu vibaya. Fido yeye alimkuta au hujawahi kuona hata siku moja message nini imeingia wanawake?
Cha kwanza Fido anaringa. Why so? Kwa hiyo hata wasichana wakileta naona wanavyowajibu like nacheka.
Mm. Mm. Ushamgumia mmoja wapo ka
Yeah, wengi afa hata stori zao wenyewe wanaongea wanasema like yeah, wengi najua ambao hadi walishawahi kulipa hela watembee na Fido na bado akawaringia.
ni wapo hapo Arusha au ni nje ya we
Yeah, visichana vya watu.
ndugu yangu navimba.
Eh. Hamna uaminifu tu.
Ah, kweli uaminifu kweli ni jambo la muhimu sana.
Yeah man.
Ase watazamaji wa JR TV, uaminifu ndio inahitajika. Mwamba na uaminifu na mke wake, yani ni noma, yani mpaka mwenyewe nimejisikia ni vibaya, yani kuona ile watu wanaaminiana afu na simu yangu mimi, ndugu yangu simu haijawahi kuita ya mama ukaamua upokee.
Naita tu sasa, lakini sisi tunategemea sasa yeye mwenyewe anaamua nini.
Anapokea, why asipokee?
Ah, sasa ulipopata ile taarifa ya mwamba anataka kupita na mkeo, ulijisikiaje? Na unamjua huyo jamaa?
Haezi, ndio maana ni fresh tu yani haezi. Ndio maana aliposhindwa basi.
Mambo akaja.
Fresh tu bwana. Sasa iko nashukuru sasa, ogopa sasa yeye kataa kupita na mama. Sasa hiyo mara ya siku ikitaka kupita na yeye inakuwa ni vipi?
Kweli sio poa.
Si unajua za chuga ukifuatilia mama za watu unaendaga wapi? Watu wamezikwa wengine.
Si ndio maana tunashangaa story nyingi sana Arusha hapa, watu kidogo tu nini wanachinjwa, wanazikwa tu.
Ni fresh tu yeye kama kapima hivyo, kajiona kashinda nini. Lakini unaambiwaga revenge inakuwaga pale pale.
Asubirie. Oya, nini?
Yaani sio lazima labda umfanyie mtu ile long time kafanya kitu.
Afu ukamjibu hapo hapo, haitakiwi.
Ado ado tu.
Bana, Fido ameongea step by step.
Ado ado tu.
Kwa endelea kumaliza step zako uone balaa linakuja.
Milima si unajua ndio haikutani. Watu wanakutana.
Sawa. Tumemalizana na Fido. Hatuna baya. Tunarudi kwa mama. Mama, bana, neno la mwisho mama la mama, unaongeleaje Fido? Unamuongeleaje Fido baada ya kutoa chuga nini yaani akavuka mitaa yote mpaka nchi za jirani amefika, unamuongeleaje baba la baba?
Kwanza najivunia mwanaume wangu because tulianza mbali kidogo kabla hatajawa leo mnavyomsikia hadi Kenya.
Dogo ameenda na hawa hapa ndo.
Tulianza ado ado hivyo. Lakini mimi nilimkuta tayari ana jina, lakini sio kama sasa. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa tishio, na mimi ndo napenda iwe hivyo.
Kwani ulikutana naye wapi mara ya kwanza kabisa?
Section.
Asa unatudodeshia tu kidogo tu.
Section, tulikutana section, tukafanya kazi.
Kwani wewe ni msanii?
Yaani nilikuwa modo wake kwenye video yake.
Kwa ulikutana naye tu ndo mkafanya video.
Tukafanya video, tukawasiliana hivyo, kuka urafiki, tukawa wapenzi.
Baada hapo wewe ni mtu wa wapi asilimia kubwa almost?
Mimi mtu wa Moshi.
Moshani huko kwa Chagani. Ase, mimi nina mambo mengi ya kuongea nayo lakini nahisi muda unazidi kwenda, sitaweza kumaliza, au sio?
Yeah.
Acha tuishie hapo hapo kidogo. Next time nahisi tutakaa vizuri tuongee vizuri mambo mengine zaidi na zaidi.
Yes.
Neno la mwisho kwako na kazi yako.
Nawapenda sana mashabiki zangu, kazi nzuri zinakuja. Ya, kwa hiyo nawapenda wakae mkao wa kula.
Hivi kwa mfano swali tu la kizushi. Harmonize akupigie simu hapa sasa hivi akwambie njoo da tukafanye video hapo sasa hivi hapo, unaweza kwenda?
Yes, nitakuwa na saa 10.
Yaani ile jamani pusi tu. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya naye kazi.
Kwa nini sasa unasema hivyo?
Kwa sababu sijavutiwa naye.
Kwani si unafanya kazi na unalipwa hela zako?
Hapana, kila mtu ana shabiki zake na mtu wake, kila mtu ana watu wake.
Sawa, lakini simu imepigwa ya kazi, Harmonize amekupiga na msanii mkubwa ni ana trend Tanzania nzima na nje ya Afrika.
Amua kae kwa kutolea na trend wapi bwana? Hebu aende huko na trend wapi?
Si kwenye mitandao huko na Tanzania yote ni msanii mkubwa.
Wapi, wapi? Nyimbo gani ya mwana trend sasa hivi? Hebu akae atulie huko bwana. Sisi tunasikiliza kina Ray huko, tunasikiliza kina Fido Vato, watu wako trending, kazi yake
Kwa nini?
Oi.
kila siku trending na madem kasha kwa mshamba.
Unakuaje?
Unajua watu waliotoka mikoani mkiona wanakuwaga shamba, kwa hiyo usiniambie masuala ya watu kama hao.
Poa poa mpango. Eh.
Niambie kuhusu kina Ray, kina Mondi, kina Fido, mimi nakuelewa, lakini sio watu.
Au ile sakata ni laki yenu?
Hapana, mimi hapana jamani, mimi ile ni changamoto ya kazi. Alafu pia sipendi kuuliza maswali kama ndio maana nakataga interview. Maana mwisho wa siku naomba natafuta kiki, alafu mimi sio mtu wa social media sana. Kwa hiyo asanteni.
Okay.